Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu mnaotazama klipu hii, ujumbe wangu wa leo siku ya yaumul jumaa, na wakumbusha juu ya kuwalisha maskini. Katika vitu ambavyo vimesahaulika sana ni watu kujishughulisha na kuwalisha maskini, lakini ni mambo ambayo yanamfanya mtu awe karibu zaidi na Mola wake siku hiyo na kupata malipo makubwa siku ya Kiyama insha Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kilichowaingiza nyinyi katika moto wa Jahannam? Qalu, watasema lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa si miongoni mwa watu wenye kusali. Moja. Walam naku nut'imu lmiskin, lakini pia tulikuwa si wenye kulisha maskini. Ramadhani kama hii watu wanafanya mialiko mbalimbali, lakini jambo baya zaidi, mtu anamwalika tajiri mwenzie, anaalikwa diwani, anaalikwa mbunge, anaalikwa waziri. Yanakujaje haya? Leo unakwenda kumlisha chakula mtu ambaye chakula hiko kama hicho yeye anacho ama kuzidi hicho. Sio lengo la kulisha watu mwezi wa Ramadhani, lengo ni kuwalisha masikini. Angalieni mifano. Mwaka jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa mfano kwa matajiri wa Kiislamu. Wallahi mimi nasikitika sana, matajiri wa Kiislamu si mfano katika jamii yetu ya Kitanzania. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaonyesha mfano kwa jamii zetu kwamba namna gani watu wafuturishwe. Amealika, kafikia mahala anawaalika maskini pale Mlimani City, anawaalika maskini wasiojiweza. Lakini pia walialikwa viongozi wa Kiislamu kama mufti pamoja na shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili kutia mandhari nzuri ya ile hadhara tu, lakini walilishwa masikini. Mwangalieni marehemu huyu mzee wetu aliyefariki, mzee Mengi. Kila linakopita jeneza lake watu wanashika majani na matawi mikononi kupungia walau gari ya jeneza lipite, hali ya kuwa wamefurahika nalo. Kwa nini? Alikuwa kiongozi wa siasa? Alikuwa kiongozi wa serikali? La, alikuwa akijali masikini. Matajiri wa Kiislamu wanatutia aibu, si mfano katika jamii zetu. Lisheni masikini, wallahi mtajuta kama mtakuwa hamko tayari kuwalisha maskini. Leo mtu anafunga kioo cha gari yake kwa sababu ya mtoto mdogo anakwenda kumgongea ampe shilingi 100. Shilingi 100 tu anafunga kioo tena huku anakasirika, hali ya kuwa mtu huyo anamuhonga kimada wake mpaka laki mpaka milioni, ananunulia gari shilingi 200 ya mtoto anagonga kioo chake ampe, anasukoteka roho, anapandisha kioo kwa hasira kubwa. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Tulishe maskini. Kulisha maskini kunalipa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ujumbe wangu siku hii ya leo ya Yaumul Jumaa. Wassalamu alaikum.